Licha ya kutangazwa kuondolewa kwenye nafasi yake na Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, Kamanda wa Polisi Mkoa wa Arusha Ramadhani Ng'anzi ameendelea kufanya majukumu yake kama kamanda wa mkoa huo. Jana kupitia mkutano wake na waandishi wa habari, RPC Ng'anzi alitangaza jeshi hilo kuwakamata baadhi ya watuhumiwa wa kumiliki mitambo ya kutengenezea fedha bandia, hali ambayo imezua sintofahamu hasa kwenye mitandao ya Huyu mtuhumiwa wa kwanza aliwapeleka askari wetu nyumbani kwake eneo la Daraja Mbili ambako zilikutwa fedha bandia za mataifa mbalimbali, amesema Ng'anzi. Waziri Lugola alitoa uamuzi huo akiwa jijini Dodoma ambapo alitengua uteuzi wa makamanda wa polisi wa mikoa mitatu akiwemo Salumu Hamduni aliyekuwa Ilala, Emmanuel Lukula wa Temeke kwa kosa la kushindwa kusimamia mianya ya rushwa na utoaji wa dhamana kwa watuhumiwa. www.etv.tv ilijaribu kumtafuta Waziri Lugola kwa njia ya simu yake ya mkononi, lakini simu hiyo iliita bila kupokelewa.